884 263 wa kidato cha nne wakianza mtihani wao wa KCSE leo. Mwanahabari wetu Pendo Karima anaripoti kwa ukamilifu.
Rais William Ruto ameweka wazi haja ya wazazi kushirikiana na watoto wao katika juhudi za kuboresha mtaala wa CBC. Amewaomba wazazi kuwatunza na kuwasaidia watoto wao kufanya kazi za ziada, hasa wale wanaotarajia kujiunga na sekondari ya chini mwaka ujao 2023. Rais Ruto aidha ameahidi kushirikiana na wabunge ili kuhakikisha kuwa vifaa vinavyotakikana kuboresha mafunzo ya mtaala wa CBC vinapatikana kwa wakati ufaao.
And it is for the reason that many parents need to keep an eye on the young children going to grade 7, 8, and 9. It is also informed by affordable or affordability of education. So I will be working with members of parliament so that the additional facilities that are required for junior secondary, the government of Kenya will work with their members of parliament so that they can be delivered on time to provide seamless movement of our children across the education ladder.
Akizungumza siku moja baada ya kutangaza mapendekezo matano kuhusu mtaala wa CBC baada ya kupokea ripoti ya jopo kazi la mtaala huo, alikariri msimamo wake wa kuajiri walimu 30,000 kufikia Januari mwaka ujao, kwani hatua hiyo inaambatana na lengo la serikali ya Kenya Kwanza la kuimarisha mfumo wa elimu nchini. Hata hivyo, ametoa wito wa tume ya walimu TSC kutilia mkazo kuajiri walimu ambao wamepokea mafunzo ya mtaala wa CBC.
We have also authorized as government the Teacher Service Commission to hire the largest ever cohort of teachers. 30,000 teachers will be hired by January so that they can help us deliver on the most important component of preparing citizens of this country, that is education. And we will make the necessary resources available. And we have asked TSC to give priority to the teachers that are CBC compliant.
Na huku watahiniwa wa kidato cha 4 wakianza mitihani yao ya kitaifa ya KCSE Ijumaa ya Disemba tarehe 2, mkurugenzi mkuu wa tume ya walimu TSC Nancy Macharia amekaribisha agizo la serikali la kutaka walimu 30,000 kuajiriwa kufikia Januari mwaka ujao. Akizungumza wakati akisimamia usambazaji wa karatasi za mitihani katika kaunti ya Mombasa, Macharia alisema kuwa hatua hiyo itasaidia kukabiliana na uhaba wa walimu nchini.
Already in secondary schools, that's where we have the highest deficit at 68,000. And this grade 7, of course, now in the CBC structure, joins what we used to call secondary because it's junior secondary. And therefore, we shall use some of these teachers for the junior secondary, as well as we have some for primary schools. And the rest will go to the 844 as we know it, but that is what TSC, the modalities that we are working on so that in January we recruit these teachers.
Kuhusu swala la kutoa mafunzo kwa walimu, Macharia ameelezea imani kuwa tume ya TSC itaweza kuendesha mchakato huo kwani kuna fedha za kutosha.
Seven, yes, we have money because remember we started training before the working party was put in place. We had when the JC, JS, the junior secondary was going to secondary, we had started training, but we didn't finish because when the new government came into place, then we had the working party. And therefore we still have those funds and we can train some teachers at least to start with the grade 7. We retool them. Of course, it will be phased.
Kamishna.
Kamishna wa eneo la Bonde la Ufa Mali Mohamed kwa upande wake amefichua kuwa amepokea ripoti kuwa kumekuwa na majaribio ya kuvuja mtihani huo katika baadhi ya shule mjini Nakuru, ambapo ameonya kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wahusika. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Pendo Karima.